See, maybe if I was just a few sizes smaller, he'd have stayed. Oh no. Maybe if my hair was just a little bit smoother, he'd be here. Oh no, I've got it. Maybe if I talked like this and acted just a little bit dumber, I wouldn't be in this dilemma. Going over the dates of our text to find the moment you lost faith in us, the stars that were rooting for us, and so this separation gave me the sedation to come out and make this declaration of the love I once had for you. You, in my mind, as I write this, I want to put your name between the lines. I'm out of my mind and I just can't stop with these terrible rhymes. Roses are red and I know this because you gave me one once and I'll never forget it. Me owning and loving every piece of you from your head to your feet and everything in between, all your perfect imperfections, all your cravings and discretions, all your aggressions and confessions, and most of all, your facial expressions. Me captivated by you, me medicated by you, me elevated by you, made me speak in tongues, je vous adore, monsieur. So into you until I realized that I didn't love you. I just loved the idea of you. And I wasn't surprised when I figured this out because we of the fatherless tribe love in a different kind of way.
No need ya kuwa na romance ya Titanic na mbele kuna frozen iceberg. Hii ni story ya pumpkin na watermelon, vitu zilileta obesity kwa mtoto hadi leo kuna goosebumps kwa napkin. No wonder vitu naona ni stains za damu kwa mkono instead ya flow ya magma kwa volcano. Vita imefilter nectar kwa flower, so asali tunatengeneza ni dry. Repercussion ya clashes naionea kwa 3D, though sina kamera. Aroma ya spices ni smell ya blood, vita iko on board ka traveler. Sound effects ni gunshots, ngoma ina hit Kenya ni siren ya ambulance. Guts za kushika panga na kukata jirani na prove roho zetu ni nyeusi, roho zetu zimevaa costume ya kufanya advert ya grease. Kifo inakuwa detected kila time tunakaribia election. God, your glory I feel. Na raundi hakuna photosynthesis, cause jua pia ilipoteza its temper, so imeban all chlorophyll. Tuna cherish masaa ya appointment instead ya pleasant smell ya sunflower kwa garden. Hatutaki extra commitment, spinal cord imekuwa weak juu peace ni burden. Ile moshi ya 207 still na compliment na breweries yenyewe, siasa ni beverage. Na Wakenya kupendana ingekuwa mtihani, wengi tungekuwa below average. So si hii hatred ni siasa na ukabila. Bitterness imetupea blisters. Hatuna portrait ya love, tulishapoteza canvas. So kama Kenya ni supu, haina flavor ya Cadbury. Top layer imekuwa eroded, no wonder Kenya imebaki kuwa funny kaile advert ya fiber. Until that moment tutakubali calabash can't hold winds, tutabaki tu kuwitness unfolding of unusual events. Samaki anahisi kiu. Tutabaki tu kuwitness unfolding of unusual events, maiti iko na heartburn. Incitement inazaa chuki, chuki inazaa vita, vita inazaa kifo. Kifo pia huwa ya abstain, inaendelea kuopen legs, inapata ball, 9 months later anazaa mtoto anaitwa revenge. Na vile tunaendelea hivyo ndio pia amani inazidi kuwa far from our range. So Mkale, Mkamba, Msapri, Mjaka, acha tu embrace our difference. Juu hata hizo black spot kwa skin ya cheetah ndio inaipea hiyo beauty aspect. Juu hata hizo strips za black kwa skin, strips za black kwa skin ya zebra ndio inaimake conspicuous kuiona, si must to buy specs. For your information, sandstorm ilisha happen kwa desert, ikaenda na footprints, ikaacha drop za damu, so kuna leakage kwa garment. No wonder mheshimiwa ongelei vitu conscious kama novel ya Ben Carson yako kwa podium anasoma speech aliandikiwa eti unajenga taifa usiwe blindfolded, they are not Masons. I guess silence imekuwa too noisy. Kenya, are we genocide country in awaiting? And if it's yes, before it happen, na prefer tuende Rwanda benchmarking, tuende tuone hizo bitterness ziko preserved kwa hizo skeletons zimewekwa museums. Kenya's got innocent system. Ni ile tu imejaa chronic puppets. Useless leaders wanaeka carpet kwa ceiling board. Politicians are sick. So waambie si lazima Safaricom house. Hata kwa chemist unaweza buy tablets.
Niaje? Mimi njojo hii stage na moto.
The last time I laughed, nilisikia niko na that poetic flow. So words ikaanza kuflow, mind ikagrow, background ya kuzaliwa, Shem ndio ilikuwa lugha, Christ tulimuita Buddha, Buddha, life ya mtaani, si tamu vile unadhani, dhani. Kumbe pia majani inaweza fanya mtu ako kwa steam, tragic, vile talent mtaani kwa western na madawa na crime, crime. Polisi namba moja iotumisha kwa wote, imekuwa mtufisi kwa wote, missing the action wakati ninamuhitaji, taji, tell nipe kazi, story ya promoter kuni appreciate na thao, ishanichosha, jasho, fanya shughuli hapa. Ushaitwa sweetheart, ushaitwa honey, ushaitwa sweetheart, ushaitwa honey, ushaitwa jina tamtamu punguze ukali, ushaitwa sweetheart, ushaitwa honey, ushaitwa jina tamtamu punguze ukali. Kulikuwa time love ilikuwa common visitor into my heart, but as they say love ni blind. So kwangu ikaanza kukua dim, my heartbreaks nazo heart ikaanza kubleed, soul ikibleed, finally break up, love ikadisappear, finally make up, love ikakuwa last. Finally ndo na realize kumbe love ni blind, ni hard kuiona. Pia nika realize love ni ya hardcore, watu wa hard ku break. For me love nimepatia break hadi time nitacha kuwa controlled na feelings. I'm sorry, siku hizi love sio feelings, ni shillings. So love yake ya heart peleka kwa God, ya dem ni mfuko dadi. Juu nilimeet dem alikuja kwanza akaniitisha lunch, siku ya pili akaniitisha rent. Ndio kwa maana siku hizi love, ndio siku hizi love ikini approach mimi ni uhepa. Ati siku nitaosa nimeamua kuwa single. That's why niliamua kudrop hii single. Ushaitwa sweetheart, ushaitwa honey, ushaitwa jina tamtamu punguze ukali, ushaitwa sweetheart, ushaitwa honey. Love ni shadow, hakuna mtu anaweza ishika. Juu dem napenda chali mwingine na huyu chali anapenda dem mwenye ananipenda na mimi simpendi. So I live in a society. Tufanye hiyo shughuli baadaye.
Sijakam showbiz na issues, nimekam show biz na issues. So kidharau staff yangu kaa tishu, baada ya haja kubwa ndio utajua ni issue. Natumia lugha ya taifa ndio isiwe kuna kitu na ficha. Juu kula kwa macho hakufai, hii sio kitoweo ndani ya picha. Nikisema kikulacho kinguoni mwako na maanisha sawa na kimnyongacho kikoni mwangu, so nasafisha. Kwanza mtakacha mvunguni ename asikabane koo, mtoe kichwa bongoni, wazo la uhusuba ni kuu, juu msaada wa dharura huwezi toka mbali na kwako, kabla uchome kwangu kwanza teketeza kwako. Pima hoja za debe tupu, zama charaze debe tupu, juu ulemavu sio pungufu, unaweza pia kilishwa na bubu. Kuliko mwovu nimpe nguvu apae juu na nigeukie kapopo, juu chini juu kote kwetu, uwe chini au juu. Kwa hivyo kwa watu amani ndio inafaa kuwa juu. Na usinyime mtoto ghasia kisogo, ndiye ajisomea ajue pua pia itaki zogo. Chunguza mgombezi kabla ya kupiga kura, ndio usigeuzwe ng'ombe, sioni nyasi ya kupika kula. Kwa uchaguzi shika kura, zika njora, juu watu ni utu, si Njoro, Omolo au Wafula. Sijakam show biz na issues, nimekam show biz na issues. So kidharau staff yangu kaa tissue, baada ya haja kubwa ndio utajua ni issue. Now when it comes to spoken word, we welcome you into our world where creative minds create rhymes, giving you food for thoughts and thoughts for food. Kwa hivyo ukijifanya unajua, utajua hujui. Welcome to Pala. Na MC wetu wa leo mazee ni Siren.
To appreciate hawa si. Unaona advantage ya ukaa VIP. Unasalimiwa na wasee kama mimi. So today unaweza ukamark kwa diary kuna achievement. Willinjo, hebu simama tu hata kaa tukuoni bro.
Semaje?
Buda nakupatia direct nomination unakataa. Umesema hutasimama. So, manze, this is Pal. Na kama umetujoin leo for the first time, sio hata upande wa kuperform, kama this is your first time kukuja pale, hebu tuone tu kwa ishara ya mikono. Aya, welcome to appreciate hawa wenye wametujoin leo. So kuna viti huku majamaa, kuna viti si za wase wa politics, ni zenyu kukalia tafadhali. Tusikae juu ya mawe. Nairobi nataka development, so tukikalia hizi mawe tutajenga. Asanteni sana kwa kuja kukaa. To appreciate wakitaka. So hizi so nimesema mob karibu zifike so 5. Acha tuone vizuri. Without wasting time, ningependa kuita the people who are coming to perform for the first time in this show. Ladies and gentlemen, let's give it up for the one and only Skills!
Hello. Ni aje? Good. Jina ni Skills. Karibu na hiyo jina by the way. Tuone vizuri. Are you feeling how I'm feeling today? I'm feeling how you feeling today. It hasn't been a perfect drive. We still smiling anyway. So be good, be good,
Somebody, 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 love somebody, good vibrations,
love, ooh, say vibrations,
good vibrations.
vibrations,
I'm talking about good vibrations. Good, good, good vibrations. Are you feeling how I'm feeling today? I've been feeling some type of way today. I know it hasn't been a perfect ride, but we be good vibing anyway. Hey, so love somebody, be nice to somebody, smile for somebody, boom, love somebody, good vibrations, good vibrations, good, good, good vibrations. Yeah, I'm talking about good vibrations. Oh, when the morning's gonna be a brighter day, when our heartbeats will be music to our ears, our spirits will be feeling entertained. So we bring our little heaven down here, so you can jump to the beat and get off your feet. Tell the DJ to repeat on your favorite hits vibrations. Oh, good vibrations. Yeah. Oh, good, good vibrations. I'm talking about good vibrations.
No pressure.
If you feel it, then you can vibrate for me.
No pressure.
Hey, oh, vibrate with me. Please vibrate with me. I'm talking about good vibrations. Hey, good, good, good vibrations. Good vibrations.
Asante sana. Hiyo ka vibration kanaweza. Sasa wasee wenye simu yenu iko kwa flight mode, I hope ngoma si yao, si ndio? Sasa nikiuliza tu, nini ndio inspire muimbe hiyo ngoma ya vibration?
Hata sisi hatujui.
Hata nyie hamjui. Ni hiyo simu.
Hiyo vibration.
Uliona ukiweka ringtone inaleta noma.
Ulipigwa tu radi.
Ukaamua tu. Noma sana. Tu appreciate hao sema. Sasa wewe mwenye umekaa pale jiulize, kama first timer ana vibrate lakini hana reason. Wewe je, unafanya nini na life yako? Tukiendelea na hiyo story, wapi makofi ya Jojo?
Yeah, Jojo vile na take center stage bila bad intention. Maybe nimeisahau mahali. So sasa imefika tuongelee society yetu. Mungu, naomba unipe confidence ya mtu amebrush meno asubuhi na courage ya mosquito na starve niweze kusimama mbele ya umati niseme 1 2 3 things about his society. At the end of the day, our heads aching trying to solve the deeper meaning of politics. Paramedics kuweka siren na si wote tunajua madaktari wako mgomo. Maybe ni maiti amechelewa kwenda home. Politics za mighty people, mighty personalities. Siasa ya Kenya haipendezi na haifurahishi. So tunaomba serikali ingilie kati after Kalonzo kushindwa kupita katikati, akabaki katikati katika mikakati ya wananchi kutafuta mikate yao ya kila siku. Usiku usikuja haraka, huku nje kuna wenye wakikuona wanakuja kukunyang'anya kilicho chako. Usiku kucha unawish kukucha haraka. At least daylight itatupa security hata kama ni kidogo tu. Maajabu ya chemistry ya Mungu, maovu na mwangaza kutengana. Hii yote ni equation ya usalama inatuweigh down tukingoja serikali balance. Hii country tutashinda tumelalama, tuko scared of our own nightmares, hatuwezi taka kulala. Nini nasema? Kama ni leaders tuna complain about, ni sisi tumewapa power na kitu tunapata kutoka kwa hiyo power ni shock. Observers tumebaki kwa koo zao. Modern medicine ina provide warrant ya virginity. Ni nini nitasikia niamini? Society ina thrive on hypocrisy, balanced diet ya chipo na crisps. Excuse yetu ni tukiwa tumekaa kwa backseats tukisema sisi tuna drive, lakini crash ikitokea hata pedestrians wataperish. Maskini wa Mungu, lakini ni kama tajiri ndiye anakuwa blessed more. Lakini Mungu, ona hiyo songa anapeana hongo, na hivyo ndivyo haki ya mnyonge ilinyongwa. Watoto wanakula mihogo na kuidle na hard stomach kwa soko, wakiportray image ya kwashiorkor. Juu walimu wako mgomo, juhudi zingine hazisaidii, kaa kumulika giza kwa mwangaza. Na hii ndio scenario niko nayo, najaribu kuingiza dem box bila kujua yeye ana think out of the box.
Hey. Eh? Huyu jamaa ni mjanja. Yaani ati out of the box na ya. Noma sana. Tu appreciate hiyo kijana. Hey. Nakwambia itabidi nimejifunza Kizungu. Naona tuko na niaje buda? Wewe ni tour guide. Sasa nikiongea Kiswahili unasema kwa Kiswahili. Jambo. Jambo.
Poa.
Iko poa. Nilijua. Nilijua. Hey, sitasema jambo for security reasons. So, manze amekuwa first timer. Hebu tu appreciate tena. Anajua kuna wasee hawajui nini inaendelea. Leo nilipita place fulani inaitwa social media. Nikasikia joke fulani buda no, Wakenya yani tuko tu mbele. Kuna msee alisema kama Judas alikula 30 bob, tukapatiwa holiday ya siku ngapi? Hadi sasa imagine angekula Eurobond. Eh? Hata mi bado na imagine yani. Msemenye atamaliza kuimagine mbele yangu atakuja atuambie kutakuwa aje. So tukimaliza na first timer tunaingia kwa second timer. So kama wewe ni second timer kaa rada. Tukimalizana tutaenda kwa third timer. So ni hivyo kuenda kuenda, sawa. So tunaanza kuingia kwa second timer. Hao ni second year in Pal University. Na sisi hatuchagui wala hatubagui. Juu sisi sio ballot box, si ndio? Sasa hao ndio watachagua. Right about now, ladies and gentlemen, let's give it up for hey, jina nayo naitwa msomee jina. Kimu, unajua ulisoma kunishinda. Hapa ndio D+ ilinifikisha buda. Sio jina ngumu, ni naogopa kujiuma ulimi. Eh? Yaani haujui kusoma na umekaa mbele.
Ndio maana nimekaa mbele.
Eh? Hey. Nani anajua kusoma hapa?
Ni mwenyewe acha ajisomee Michael Nick au sio?
Oh!
Oya, niaje wa jamaa? Nafikiri mmeshiba mko poa sio? Michael Nick. Yeah, ni Michael. Okay. Nikapa na ka something, ni handwriting ndo ya group nafikiri hajui kuandika. Nimekonda. Mtu wangu nimesota. Mifuko zangu zimetoboka. Mabeshte zangu wamenitoroka. Nimekopa. Majirani wananibonga. Najipaka mafuta ya mboga. Si afford unga ya onga. Lakini hata shida zikinifuata kaa na konda, sitawahi jinyonga, mwili badilisha rangi kaa kinyonga. Kodi sijalipa. Mlango landlord anabisha. Madeni naye nimezidisha. E Mungu wangu, naibishwa. Mtoi mgonjwa. Hosi sina bima ya maisha. Naenda hadi kwa mama pima, niondoe hizi stress za maisha. Watu wangu wamenitoka. Kila time ninaomba, sijui kama nitabadilika. Nimechoka na hii maisha. Lakini hata shida zikinifuata kaa na konda, sitawahi jinyonga, mwili badilishe rangi kaa kinyonga. Wife ametoroka. Wife ametoroka. Hana mavazi ya kung'aria, sina pesa za kumlisha, hata nywele hawezi suka. Nina toja moja, interview nayo wameniita, sijui kama mimi nitafika. Nauli pia inaleta shida, sijui nirudi ocha nione kanda panda miwa, lakini shamba lishauzwa, school fees yangu ndo ikalipwa. Lakini hata shida zikinifuata kaa na konda, sitawahi jinyonga, mwili badilishe rangi kaa kinyonga. Ninaondoka mjengo kazi kutafuta, kubeba mawe mita 9, si hii mawe itaniangusha. Ninaongoja jioni salary nitalipwa, wife nice atapika, mtoi wangu atabambika. Nashukuru Mola kwa hii jani ya maisha, kila time ananilisha, hajawahi hata niaibisha, ingawa life inanitisha.
Lakini hata shida zikinifuata kana konda, sitawahi jinyonga, mwili badilishe rangi kaa kinyonga. Lakini hata shida zikinifuata kana konda, sitawahi jinyonga, mwili badilishe rangi kaa kinyonga. Michael Mika, blessed.
Michael Mika hata wahi jinyonga. Unajua brother, umenichanganya. Hii jina yako haikai ya watu wa mashida.
Wanaona shida.
Eh?
Wanaona shida.
Alafu tena huwezi saidika. Yaani unaona wale watu wenye wako na shida lakini wanafurahia. Anakuja kuambia Buda, hey, guess what? Landlord amenifungia nyumba yani. Yaani mzee huwezi lakini Buda, hiyo ni poa. Hey, Mika. Tena ukaongea story ya landlord. Ukanikumbusha mbali sana. Na story ya mjengo. Ladies, mnapenda watu wa mjengo? Mnijibu tu, msiogope. Eh? Kunia ameamua kuwa women rep, naona anaongea. Acha niseme. Acha niulize tu. Watu wa Sinovet unajua yake kila mtu. Yenye mtasema tutaassume ni hivyo. Mnapenda watu wa mjengo? Eh? Ah.
Hizo kwa mjengo kwa anapenda.
Confirmation ni wanapenda watu wa mjengo. Mnajua reason? Niwaambie. Ni venye wanakuwaga na foundation. Sasa let's give it up for the one and only Juliasa.
Ni ajeni? Ni Julaya.
Nimesoma kwa Kiswahili.
As God created man, hakumpea msupa, alimpatia wera then msupa. Alijua angempatia msupa angekuwa mstiki ka glue ya supa. Juu kwanza alitaka ajijue. In the same case during creation, God haku create Adam and Steve, but Adam and Eve. Ndio maana unapata unlike poles na attract na like poles na repel, because God's intention iko ile ya ubuti man. So how can like poles come together and form one? Aje? Ndio maana unapata Adam and Eve came together and they formed one, as in 1 plus 1 is equals to 1. C 2. Hapo sasa ndio unajua mathematicians wamekuwa kituchocha. Eve coming out of Adam's rib inatushow that I as a man iko entitled to a one wife and vice versa. Cause 1 plus 2 haiwezi kuwa 1. Hii itakuwa partnership au collab. People nowadays wanatend kuingia kwa relationship ni kama mchezo wa pata potea. Ndio maana unapata wamepotea. Relay imekuwa more of a contract juu wasee wanaingia for a specific time, not knowing that relationship is more of spiritual than physical. Ndio maana bonds hucreatiwa. Relay imekuwa more of kutambuana kuliko kujuana. Ati juu huu msee amedate wasee kadhaa ati yeye ndo kusema aje. Relay imekuwa more practical than theoretical juu wasee nowadays our takes things step by step, wanajipata tu. Relay imekuwa kaa lifestyle to an extent that ukikosa kuwa in one people wana consider kuwa abnormal. Ndio maana unapata ma response kaa hizi. Buda, kwani unanga ma feelings? Au Buda, kwani umejengwa na mawe? That's what they say. Being in a relationship in a day kuwe committed or you get omitted. Utaweza aje handle another person life kaa yako hujaweza kuhandle? Because kenye mi najua what you can handle for the meantime ni data bundles alone. Utawezaje handle relationship na msee mwingine kaa relationship yako na God iko salama? Aje? So, jijenge kwanza kabla hujajengana. Najua we always have the qualities of the other half. Najua gazeti haiwezi hold their standard because iko so high.
Thank you.
Welcome. PTP.
Ye mkwaji. Ye naitwa PTP. Nimetoka 237 Pineapple City, Thika Thika. Thika, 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 Thika. Unajua for most of us kuna time itafika na wengi wetu tutapenda kusettle, si ndio? Sawa, so hii piece nimeandikia my future wife. So time you come, wakati music in 6 feet deep into my thoughts, ni kitaka kujua jinsi na siku wenye mimi na wewe tutajapatana. Si maybe hiyo siku itakuwa on Monday, and on that day my soul, my heart and my mind zitawork pamoja as a team to make good and the kind of music that heals even the deepest wounds. On Tuesday nitakuona na nita make sure nimesema hi. But who knows, maybe hutanijibu. Well, it's not as if nitakuwa nimesmoke weed or something, but I assure you mkono wangu utakuwa hai. Mkono wangu utakuwa hai nikiwave maybe kukwambia goodbye. So on Wednesday nitakuona. Utakuwa shopping, nitakuwa shopping pia. Nitakuchokoza. Mambo poa sana. Utanijibu. I mean, si nimesikia hata Kathy Kiuna akikwambia you're not supposed to say no two times to a guy and yet you're single. So hiyo wenu ningefanya shopping, nifanye shopping mpaka ni make sure nimeshop your contacts. The next day ingekuwa on Thursday, TBT. Na ningekukumbusha ukiwa mchanga ukicheza na mchanga cha baba na cha mama, si unakumbuka ukiambia Mark, I mean, ukiambia Kajoni that Mark angekuwa ndiye baba just cause he was handsome, and since Kajoni was the opposite of handsome, ukamwambia that aboeke kaka dogi so as he can scare away the thieves. So 50 years after bado ningekumbuka of how I hijacked one of your evenings so as I can ask you to be my wife. I imagine of how Bwana OCS na BOCPD wangekuwa my witnesses as mimi na wewe tu unafunga pingu za maisha. Amani, upendo zinge ni ya curtain. As much as other couples wangesimama, ni obvious both you and I still tunge stand out. So je utamchukua Peter kama mume wako, utamtunza na kumpenda kwa dhiki na faraja hadi kifo? Ni at that moment wakati tumo ningejaza maji nikiogopa usije ukatujibu with a yes I do not, God forbid. Because na imagine jinsi ningepamba chanda chako na pete, na sio tu pete ya kuonyeshana ya kwamba nakupenda, but also to show commitment, jinsi nafaa ku committed kwenye ndoa design yenye hata ukapata una TB pamoja tungekohoa. A moment wengi ungekuwa umeongoja kwa hamu na gamu, ningekuwa nimeongoja pia. And so Pastor Zika angenitazama na kuniambia, "Peter, ningependa ukague kama huyu ndo mwanamke umechagua kama mke wako. And if at all she happens to be the one, then go ahead and say hi to your wife." So the first thing ningefanya nadhani ni kuvua neti kutoka kwa kichwa yako kwa wingi wa mapenzi, ningekutazama ndani ya macho, kisha na nadhani ningekubusu. Si that kiss ingeandamana na shangwe na nderemo, mi semo na masengenyo, wanaume kwa wanawake wakisemezana na kusema eti kwamba Peter amepata mke na kwamba pia nawe umepata mume. Cause nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro ndakuyanza. See you in a beauty ingeni convince, ingefanya ni understand what they mean wakisema that whoever finds a wife indeed finds a good thing. Kina mama kando, I mean, kina mama wangezidi kuimba nyimbo za kutusifu na kando ningejiita kama Konji, and you and I tungeanza ku have a conversation, you know the wife has a kind of conversation. So wife, did it hurt? Si kuanguka toka binguni, I mean, if you're not my angel, So ningejiita Kamukunji and you and I tungeanza ku have a conversation, you know the wife as kind of conversation, na ninge forward a certain question to you, my wife, my wife, did it hurt? Si kuanguka toka binguni. I mean, if you're not my guardian angel, then you must be a heaven sent, cause nimesikia mke mwema kutoka binguni. Honey, mengi ningekuahidi, but singekuahidi that ningekutake kwa moon. But after our wedding day, ni obvious tungeenda honeymoon. Na imagine jinsi one of those beautiful nights tungewasha candles and 9 months after ungejifungua a very beautiful baby girl, 'cause I imagine of our first daughter tu ungemwita Hope. So any time tu ungesikia Hope akiita na mami daddy, tunajua that that must be a voice of Hope. I imagine of our second daughter tu ungemwita Faith. So any time tu ungeona Faith na Hope wakicheza tungejua indeed that faith can move a mountain. I imagine of how ungekuwa unaniamsha asubuhi every single Sunday na ungeniconvince that church is our home and that our house is our home away from home. Najua kuna times ningekukosea, kuna times ningekujamisha, but there's one thing I want you to know that singewahi sahau kufanya. And that is kuomba msamaha anytime nikijua nimekosa. I want you to know that I'm not perfect. In fact, I'm not the best, but anytime ningetembea kando yako, ningekuwa unaniita dead man walking. Because in you, ninge rest in peace, ungekushani mada.
Hey, piga kaa kiasi, kiasi. Hebu muamshe tumuone. Anaenda kumwamusha, wacha tungoje.
Ameenda na hapo hivi.
Eh?
Ameenda na hapa. Hapo nje.
Ameenda kutalii.
Eh?
Eh! Buda. Kwa maboi kama mimi msikuwe na future wife. Kama mtaanza kulia hivi. Lakini hiyo peace iko sawa hivi. Imenigusa. Eh. Imeni haijani expire. Imeni inspire. Na ngoja ile siku watatu outspire ndio mtajua. Lakini je, hiyo story, wacha tumalize hii session ya second timers. Na huyu msee mwenye anamaliza hii shughuli, the one and only Paul aka Super Key. Wapo makofi yake.
Na nikisema super mnasema ki, super ki, super ki. Okay, fine. Sasa nataka mpige makofi na mna snap hivi sawa?
Sawa, tunapiga makofi.
Sawa.
Sawa.
Hivi na kusnap sawa?
Twende.
Sawa, ngoma naambia inaitwa Utatenda. Sawa. Uliniahidi nitapopita kwenye bahari yenye maji mengi, utakuwa na mimi. Ukanieleza nitapopita kwenye mito, hiyo mito haiwezi kunisomba. Ukaniambia ambia nitapopita kwenye moto, pia moto haiwezi kunichoma, wala miale yake mimi haiwezi kunigusa, sababu Baba Mungu uliniumba, ukaniunda, ukanichagua na ukaniita kwa jina lako. Umeniambia nisiogope wala nisifadhaike, sababu wewe utakuwa nami. Kupitia kwa shuhuda wako nimedumisha uaminifu ya kwamba Baba wewe utatenda. Kupitia kwa shuhuda wako nimedumisha uaminifu ya kwamba Baba wewe utatenda. Na hakuna silaha iliyotumwa kinyume na matarajio yangu itakayofaulu, sababu umenieleza nisiogope wala nisifadhaike, Baba utanipa nguvu, nisaidie na unishikilie kwa mkono wako wa ushindi. Mwili wangu unaweza kudhoofika, moyo wangu unaweza kuanguka, lakini nguvu wangu wa moyo wangu pia usehemu yangu, na hakuna jaribio iliyo mbele yangu ambayo si ya kawaida kwa mwanadamu. Baba utanipa nguvu yangu ya kustahimili na utengeneze njia yangu ya kutoroka. Amen.
Jiuze buda, jiuze. Haya.
Okay, poa poa.
Hapo hapo hapo.
So, thank you very much. Okay, first nasalimia madhe, nasalimia mbuyu, nasalimia mabro. Ah, wote mpokee wenye mko Eldama Ravine huko hivi. That's what I can just say. Na wote wenye wako kwa TV, thank you.
Unajua, nyinyi mmepiga tu kelele mjesikia huyu mzee venye ameongea Kifrench. Hebu sema tena hiyo statement ya Kifrench. Simama tu brother. Salimia wase wa nyumbani kwa lugha ya home na uambie hii ni Pal Live. Kwa lugha ya home.
Okay, nawasalimia wote.
Ah, kwa lugha ya home.
Lugha. Sijakuelewa.
Vernacular Your mother tongue.
Kwa vernacular language.
Sawa sawa sawa. Sawa. Brother, tunakufeel. Tunakufeel. Ninakwambia Matiang'i angekuwa na set mtihani ya vernacular. Wacha kupata E. Ile yenye iko after E ni gani? Hiyo ndio tungekuwa tunapata. So tukiendelea na hiyo story, tumemaliza na second time. Nataka tu change ka vibe kidogo. Kidogo tu. After tumepata hizo words, tukizidigest pole pole. Nataka niite hapa mzee akuja atuchekeshe yani. Eh? Tucheke kwanza kidogo, si ndio? Ladies and gentlemen, huyu mzee mmekuwa mkimuona wakati mjefunga macho. Kwa picha zenye mmepiga mmemuona, wengine wamemsoma kwa gazeti, na leo mtamuona kwa hii kamera. Ladies and gentlemen, let's give it up for Kiiru Mungai.
Saseni madem out. Maboy eh. Kiiru Mungai is my name. Na niko Facebook. Niliingia Instagram juzi. Mnaweza ni follow. Madem mnaweza ni follow home. Anyway, kuna hawa mama wanakuwa kwa kanisa wanapenda kutoa ushuhuda. Sijui kama mnawajua. Wanakujanga wanasema, habari yenu kanisa, jifanyeni kanisa. Jifanyeni. Jifanyeni. Habari yenu kanisa. Kwa wale hawanijui na nashangaa mnakosa aje kunijua, nimekaa hii kanisa miaka 20. Lakini anyway, ninaitwa Mary Ann Waithera ama ukipenda Waithesh. Majina ya mtandao yani Facebook, Instagram na kale kanakuwa na kanyote pale juu. Yani Twitter ni Skywalker. Mnaweza ni follow. Siku ya leo Mungu amenibariki kwani mtoto wangu wa saba, ninajua ninakaa mdogo lakini I know. Mtoto wangu wa saba ameweza kufanikiwa na bibi, na si bibi hivi hivi, ameoa mdogo. Kwa hivyo ningependa kushukuru Mungu. Hawa ni wamama wa kanisa. Mi by the way, mimi nilikuwa na dem, lakini tulikosana na huyo dem, ndio alikuwa anajichocha na mimi. Dem fulani tumetokea mtaani, anachokozwa. Anaambiwa, "Hey, ni aje msupa?" Asema, "Wewe ni nini wewe? Uone niko na chali yangu hapa nyuma. Haki wanaume mnakuwa tabia mbaya, haki all men are dogs." Sasa tusiwa kama mnyama ukabehave kama huyo mnyama. Huyo jamaa alitusiwa, all men are dogs, nikasikia who me?
Nikasikia yes you kwanza una behave kama mbuzi. Yes. By the way, mimi nilisomea Western na kukaa kuna kitu moja nililearn Western. Usiwahi taka kuambiwa direction na mtu wa Western, utasikia njaa. Day fulani nimeuliza mse wa Western direction, namuuliza chuo ni wapi? Ananiambia unaona hii lami, nataka ukarange hii lami, karange utapatana na kona, haya kula hiyo kona. Kisha kula kona utapatana na mlima, haya tafuna hiyo mlima. Kisha tafuna mlima utapatana na haya meza hiyo mteremko. Ati sasa hiyo direction nakupatia. Kiru Mungai is my name.
Mungai. Haya, tucheke tena. Tucheke. Ah, huyo jamaa ako funny, si ndio? Tumpigie makofi yake. Sasa wageni wakikuja kwenu, bado mzazi wako huwa anakuita mtoto wangu kuja ongelesha wageni. Eh? Nini ilifanya utoke Western?
Sikumaliza shule.
Eh. So watu huko hawasomi tena juu ulimaliza shule. Ewe. Eh. Manze juu hiyo story ya Western. Mimi natoka huko na nimekuwa huko juzi, wase wamecomplain sana hii story ya Easter. Ati mbona kila mwaka wana celebrate Easter na Western hawa celebrate. But tuta put it into consideration, tutajua tu ni aje. Mungai, wewe unanifurahisha sana. Unakunywanga soda gani? Eh? Sprite. Ndio inafanya ufikirie hivi. Usibadilishe. Endelea kunywa Sprite. Endelea kunywa Sprite. Ah. Wapi makofi ya Captain Rasta? Captain Rasta akitafuta gitaa, akishamaliza hivi, sasa tunaenda teketeke, lakini unajua captain anakuaga peke yake, so captain kuja perform, alafu ndaita other player.
Lia wase hayo. Present jump, eh? If you found you lost your way, would you still keep moving ahead? And you know that you can swim, would you still jump into the sea? Do you find trouble finding yourself for the fears of tomorrow? Only Jah Jah see and know he's saying, come back, come child. 'Cause if you found you lost your way, would you still keep moving ahead? And you know that you can swim, would you still jump into the sea? Don't lose the purpose of your life, 'cause Jah is standing at your doorsteps. Mother hen gather his chicks together so safe under her wings. Then if you found you lost your way, would you still keep moving ahead? And you know that you can swim, would you still Zion is my future, and there I find my redemption. Just sit upon his throne and rules all creation. 'Cause if you found you lost your way, would you still keep moving ahead? And you know that you can swim, would you still jump into the sea? You need no ticket, you need love, and only faith to get on board Zion train.
Somebody say awo. Maze, hii ndio time unageukia msee ako kando yako na unamwambia Happy Easter. Happy Easter. Kama huwezi kuongea pia unaweza ukaandika. Naona kuna wasee hawataki kuongea, hawataki kugeuka na wajekaa peke yao. Shida yenu ni nini? Hata vitu ya bure mtaki kupeana za bure. Unajua kuna watu wanafanya kwa kampuni, wakipatiwa t-shirt za promotion wagawe, bado wananyimana. Wacha hizo tabia. Ni kugeukia tu mtu kama vile mimi nitafanya Happy Easter. Yes. Haya tuambie sasa kila mtu tuambiane. Happy Easter. Ah, Rasta. Happy Easter. Happy Easter. Ah, wewe, sijasema uombe mademu namba tafadhali. Happy Easter. Mungekuwa na hiyo bidii kwa masomo, hatungekuwa hapa. Tungekuwa kwa hizi room. Unaona huko nyuma? Sawa. Mzazi wangu anasemaga kwa kijiji mtoto wangu ako Nairobi. Sasa ameita watu wanaongelesha. Mama Diago, yule kijana wangu alisoma, siku hizi ako Nairobi anafanya kazi. Lakini ni sawa. So nataka tuende teketeke juu ya time. Nikiwaita manze mnafuatana. Wanasemaga aje? Waswahili unyo kwa u? Huh? Wewe uko sure ulisoma brother?
Sometimes I dream that I'm flying, feet lifting off the ground, higher, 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 going, going, going until I'm gone. Something tells me the first time I do, I'll realize that it's nothing like what I imagined. Do you have your ticket? Yes. Do you have your passport? Yes. Do you have your money? Yes. Do you have your ticket? Yes. Do you have your passport? Yes. Do you have your money? Yes. Do you have your ticket? Yes. Do you have your passport? Yes. Do you have your money? Yes. My mother is trying to buy time before she lets me go through the airport gates. She realizes that the moment I do, I'll drift outside her field of gravity for the first time since the day I was born. When you leave, you realize it's as much the place as the people you leave behind. You see, my mother was the foundation that the rest of us were built upon. She was the roof that kept us sheltered from the storm. My aunt was the bricks that bound us together, the cement that filled the cracks and smoothed things over. My brother, if you'd asked me about my brother a year ago, I'd have said that nigga's a toilet, because he's full of shit. But being apart has made us grow closer. Now I have enough clarity to see that he's always been the windows. Past the bars of bravado, the rest of him is all glass. Through him, you see the storm coming from a mile away. Then there's Tasha. See, I don't know how she came to be the way she is, but my best theory so far is that God took the pieces from all of us without any of our sharp edges, rolled it in honey and melanin, and breathed her to life.
Has always been more sister than cousin. She grew up as one of the boys, but we knew that we had to keep her at arm's length because she had a kamikaze conscience. It was always easier for her to tell on herself than to sit all the way through dinner knowing she'd done something wrong. Mom, Joy smoked a cigarette. Mom, Luca left the house. Mom, we all played PlayStation. I don't know what it is that gave her the impression that the best way to defuse a bomb was to detonate it. But I'm glad she learned to be comfortable with explosions, because when I was Kal-El, drifting away while my home blew into a million pieces, she's the one that stayed home and absorbed the entirety of the blast. At 15 years old, she sat by her mother's bedside and watched one of the women that raised us grow thinner and thinner until she was so light that she floated off the bed, higher and higher, going, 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 till one day she was gone. Tasha writes herself a letter that she opens 4 months later and says, I know Mom isn't here today to wake you up, to wish you a happy birthday, to tell you how much she loves you. But don't cry today. Today you smile, because today is your day. I don't know where it is that she learned to be so strong. My brother says to me, Luca, you're so lucky you weren't here in those last days. You didn't see what she looked like. You didn't see what her body looked like when the soul had left that body. Luca, that image will be stuck in my head until the day I die. What he doesn't know is that I've given anything to switch places with him. Being away once felt like an answer to a prayer, but in those days felt like a sin I needed to atone for. But I'm counting the days until I go back home. See, when I left, I left a boy with a taste for trouble and Marlboro Red. When I came back, I came back to meet a man. When I left, I left a boy with a taste for trouble and Marlboro Red. He was afraid of swimming pools because he didn't know how to swim. When I came back, I met a man who willed himself to walk on water in the middle of a storm for those that he loved. When I left, I left a little girl that loved to dance, to watch makeup tutorials on YouTube. When I came back, I found a woman that had learned to walk in chainmail before she'd ever learned to walk in heels. On the days that the blood in their body felt like lead, on the days that they were weighed down, they kept moving forward. And so I kept counting the days until I could come back and say, I love you, I'm proud of you. And when I grow up, I want to be just like you. In the dream where I'm flying, I weave through clouds and do barrel rolls in the sky. And finally, I get to where it is where I was going, and I see her there, my aunt, as beautiful as I remember. And I say, I'm sorry I wasn't there. It was hard for all of us to move on, but we found a way. We miss you every day. She smiles, looks back at me and says, I know, I've been watching.
I tried to gain confidence, but all I could gain was weight, making it difficult for me to move even a single step. I tried to explain this to them, but all I could feel was the piercing of their gazes, and no one dared to give me an ear. I am a time bomb, and in my working towards preventing explosion. So if I'm not given a chance to let out the words that I have inside me, I'm going to explode. Gone are the days that we told our children to talk. Funga duka moya anapita. We passed that era. My story is sad. And that's why iko kila place ka beach sand. Mbona? Why? Why should I love him? Na alishani tender. Alitry kuiphrase ka joke ati alikuwa amezoea tu tenda za tenda wema. Nenda zako. That's how I got virus. At 18.
Waliniita hope, but hopes bado nilikuwa nazo. The stigma was there, but life haikuend there. Sad vile nilijua status yangu nina virusi. Feel like crying nikijua nimekill dream yangu ya harusi. I wish I knew that all this was upuzi, but after all, this was my mess. And I had to play catch us. Look at me now. People looking at me as if I'm lost in a mesh. Tried, but my heart can't. What the vows we made, that you stand no matter what the earth made. You knew all along, but my heart carried along. Line was so wrong, but line was so wrong, but my troubles are mine to keep. AIDS, that sees the fear kwa blood imeingia. Why did this have to happen? Will my dreams come to happen? These are the questions kwa mind zililia. So by then, singetaka kupatana teardrops, singetaka kumwaga even a single tear. My dream ilikuwa nione stars, na pia nisave wale wase wenye wanafeel wako tear duct. Never cry when the sun goes down because the tears will not let you see the stars. Thank you.
Hey! Kuni mbichi. Yaani wewe ulitenda wema ukacheki highway hakuna jambo. Uzuri ndio huyo hapa madamu, tutamalizana na yeye. Usijali. Hiyo story tumesikia. Maza tu appreciate hawa sasa. Hope kufikia saa hii kama ulikam hii show umelearn something, umekuwa challenge in one way or the other. Na ukitoka hapa pia jesema umetenda wema, so uende zako. Do something. Hizi pieces wase wanasema hapa, si ati mtu ametoka tu mtaa akaamuka akaona kuna stage hapa anakuja kuongea. Ni ile creativity nini nini. Uliza wasee kunaendaje. So juu ya hiyo story, wacha tu take commercial break kidogo. Wasee wa BS, wasee wa Koja, wasee wa Kencom, mtatungoja kidogo tukitoka commercial tutawapata. So Mumbi na Janabi, jeni mtupeleke haka ka commercial break.
Hi. I'm having a show next week on Saturday, the 22nd, at the Creatives Garage. It's a poetry show, so you're all invited. Advance tickets are 500, but I have a few for 350. So if you want one, you can come see me. And then also next week on Thursday, the 20th, I have another show at the Alchemist. It's a poets versus rappers battle. It's going to be at 4 p.m. So after Pal next week, you go to Alchemist. Yeah, so if you're a poet and you want to participate in the Poets versus Rappers battle, then you can see me. Yeah.
I'm auctioning my unreleased album, and I want to give anyone who thinks they are willing to buy it for any price. Just lift up your hand and say the price. So on account of five, anyone who thinks it's higher than 100 bob? Yes? 300. She's taking it for 300. Anyone who thinks it's higher than 300? One. On a two, anyone who thinks it's higher than 300? On a three? On a four? No one? It's going for 300. Okay, 300, you have it. Okay, she's taking it. I'm marketing my album around for the next 1 month. And luckily, Nairobi is the first place I'm doing it. My home is going to be the last place. And you're all welcome to follow me on Facebook at Janabi, Twitter at Janabi, Facebook Janabi Putrambaka, Instagram Putrambaka. Putrambaka is a Luo Proverb which means radio, like I'm a crippled man. Like the radio talks a lot. It's crippled but talks a lot. Yeah, that's what I do. Putrambaka, Janabi. Okay? And I would appreciate any advice. If you want to just listen to it, you can come to me. I can let you listen to it and get your opinion on what you think about it, and also to share your work. And kindly, I love to follow people. Follow me, I'll follow you back, okay? Facebook or anywhere. And then there's 30 days, 30 poems in 30 days challenge going on on Facebook. So for all the poets, I urge you to kindly do writings. Yeah, it's very efficient for you in future. Hashtag is 30 poems in 30 days. Just write it on Facebook and then hashtag 30 poems in 30 days. Sawa. Thank you. Have a good evening. Or maybe pole kwa njia kutoka kwa wenye wako wamenisikia ni before. So mimi life yangu ni horrible na ya bro ni scenario. Angels of success wana dodge class. Saizi maths inanishow ni find x, yet nimechoose kumforget. Jembe ndani ya wallet haimaanishi ina face casket. Puppets wana play kwa pulpit ka pastors in the name kumake cheddar. Unaambiwa ati better kuweka steel kwa door badala ya iron, but still hao mafala watairarua ka paper sheet. Yo wase, si mnajua bitch? Bitch ni female dog, yeah? Na mnajua pussy? Pussy ni cat, si ndio? So kando na hao wawili kuwa sensitive animals, hao wawili ni man's best bets. Hey ladies, cakes and chocolates. Ladies, cakes and chocolates buys the heart and mind, but souls are Judas. Friends are benefit. Birds of the same feather. Haimaanishi tuna flock pamoja juu tulimake out na same partner. Mazee kuna udem nilimmeet alipatia boy mwingine HIV, lakini saa sio boy pia alikuwa amechosha huyu na kesi za pregnancy.
Eh? Karibu Nairobi Brian. Ah, nilikuwa nasikia upepo kumbe niko tu sawa. Naongea poa. Tukiendelea hivyo mazee, watu wana majina hapa. Mtoto wa pole. Mtoto wa kondoo anaitwaje? Mwana kondoo. Oh. Mtoto wa rhino anaitwa? Eh? Rhinoceros. Yes, very good. Hiyo ni mzuri. Mtoto wa MCA? MC. Naona. Yenyewe walisema kuna watu na viatu na kuna viatu za watu, kuna headmaster na bado kuna head, bado kuna master na bado kuna master. Hii maisha ni ngumu. So wacha nikaribishe mtoto wa King. Mtoto wa King anaitwaje? Eh? Kim. Yaani ulisoma wapi? Wacha kidogo tu. Waambie watu kidogo kukuhusu. Ulisoma wapi? Eh? Kim, wacha kujifanya uko busy. Jibu swali, ulisoma? Ulisoma wapi? Eh? Unajua mimi watu wanaonaga sikusoma. Mimi nilisoma Starehe Boys lakini kwa gazeti. Right about, ladies and gentlemen, let's give it up for the one and only Prince VIP. Prince VIP akimaliza tunataka Zenga the Bob atakuwa anamfuata. Wapi makofi yao?
Wow, you look awesome, eh? I appreciate yourself for coming, eh? You appreciate. But I guess ni juu mshahara imeingia, eh? Unajua mshahara ikiingia kuna kiburi fulani pia huingia. Anaje bro? Si tuende kule lunch River Road. Nani? Mimi. Ai ai ai. Uko utakufa, eh? Twende ukule nyama. Ukule pizza, eh? Koja shiba itisha ingine ni mimi ndio nitalipa. Kiburi. But pata time yenyewe msa amesota because ukiwa umesota ni wisdom ndio kuingia na humility. Ah. Aniaje bro? Kapiza kataweza usiseme. Wewe umeona news venye watu wamekufa na obesity. Ai ai ai. Eh? Hiyo kitu mimi siwezi kula tena, eh? Yaani mimi nitoke hapa nene ninunue kifango na 700. Na River Road chakula kujenga mwili. Ugali na managu ni shilingi ngapi? 30. Wacha mimi kajenge mwili. Eh? Tukiongelea story ya humility, unajua before ufungue biashara it's a must to down. Eh? Lazima ni uko na vision, lazima uko na mission, lazima uko na purpose. Unajiuliza mbona nafungua hii biashara? Mbona nisifungue M-Pesa? Unacheki? Unapata sisi siku hizi tukifungua biashara tuko na goal peke yake. Abuda. Mimi nakwambia after 1 month ndakuwa niko nimeingiza 1 million. After 2 months international businessman, interview, interview, interview. After 6 months buda, mimi nimenunua store yangu Kenya na siishi Kenya. Hiyo mwaka inaisha hakuna Kenya amefanya. Unapata nayo mwaka ingine but bado yuko kuchocha. Ah buda, hii ndio ile mwaka, eh? Utakuwa unanipigia hivi simu sishiki. Sasa tunaringa zi ni situation, yani busy business, busy business. Patana yeye mwaka ya tatu after life isham humble. Ah buda kunaendaje? Tulia, eh? Mimi nakwambia kwa hii life bila God hautoboi. Humility, eh? And mapasta siku hizi pia wamekuwa janja. Juzi nimekuwa church, pastor amesema kanisa tazama. Kanisa nasema nini? Tazama. Kanisa tazama. Wasa wanashindwa tazama wapi? Kanisa tazama. Ndugu, unatazama wapi? Namaanisha tazama mfuko, leta sadaka.
Naomba unisikize kwa makini juu hii si private tena. Ilikuwa wakati simu yangu ilikuwa imeblock, na kwa ile harakati ya kutafuta kesi ya line ndo nipate pick number, hapo ndo nilianza kuvomit na kufanyiwa test, nikaambiwa I'm 2 months pregnant. Hapo ndo nilielewa hii ball si ya mchezo, juu nilijua nimebeba courage na si miscarriage, na kaa ingekuwa ni dem basi yeye ndo ingekuwa miss courage. So mara nyingi nimejipata nikijidefend that hii ball si yangu, na kaa niko na balls basi goalkeeper aliniangusha. Funny enough bado mimi ndo nilikuwa striker. So nimejipata nikidu vitu nyingi zenye mademo du wakiwa na ball. Kula mawe ndo nipate mtoto healthy, si hata kama atakuwa ametosha mboga atakuwa ameunga. Na funny enough, mimi huchafuka roho nikisikia harufu ya sigara au bangi, so I believe ile kitu nimebeba itafunza mapedi that wanaweza fungua chemist na bado kuna supply madawa. That it's high time waache kusoma onyo ya paketi ya sigara kama prescription. Na pia nimejipata nikijipima kwa kisha niko na hii ball, juu kwangu atakaa atakuwa dem, kwangu atakuwa sun mwenye tarise asubuhi na kuambia master endeni mkadoji, so hitaji ndo mimi ni shine. Atakuwa watu wenye atafanya watu, atakuwa dem atafanya watu wazime headlights to the brighter days are here. Na pia nimejipata na cravings za vitu nyingi zenye daktari alinikanya. Jo alinikanya beef, but this time round nimekam ku make peace. Na alinikanya maji, pombe. So ile utanipata nikikunywa ni maji kibao, especially ile aka price kadogo tuseme ambao. Na kwa majina hapo ndo nilichanganyikiwa mtu nitamwita nani? Juu sasa sijui nimwite Joy, juu labda atapatia furaha wale watu huenda kwa bar kutoa stress na joy, ama nimwite Peace juu labda atashinda amani kwa kutoa amani, ama nimwite hii peace juu labda atafanya watu wa realize right ni different from wrong, and sometimes tunaweza tumia left as a show of direction, but si pia mtu akileft haikuwagi ni change of direction, but ni juu ana feel ako right. So asanteni kwa kuja, juu kwangu hii stage ni kama maternity ward.
And as much as mmelipia ama mjalipia kuingia hii piece, ndawapatia free delivery. Na hatuhitaji dokina au midwife ndo tukuwe na safe delivery. Juu otherwise hii si ile piece juu otherwise hii si ile piece huku jana whole set of ammunition increase tension. Hii ni ile piece huku piga ma punchline hujaiumia, so hukuwa na safe delivery. So leo nime give birth to poetry kwa maisha yangu. Juu poetry ndio lugha mabubu huongea, viziwi kusikia na kipofu kukushow naona sense. Poetry ndio the only Olympic medalist yenye shai win against stress. Poetry ndio ili give birth to music na car rap huku jazz iko na 16 bars. Mi huku hapa bila beat but simutoka hapa nimeleweshwa na masnap. Na juu poetry ndio ime give home to orphans and street kids. So in simple tunaweza sema poetry fathers the motherless. So right now niko proud kusema that I'm a father of three kids, I mean three pieces, and pregnant again with twins. So enjoy.
Wewe ndio Zenga. Sasa buda yako ndio Bazenga. Ongelesha watu wako. Nilisikia unasimama MCA. Ama umeamua tu leo kusimama stage. So hii stage unataka upatiwe ya watu.
Stage.
Ujue MCA anasimama wapi fulani.
Kwenye tu yani, unajua stage ni stage, hata ikiwa mahali yoyote. Stage ni stage.
Yaani mimi wasanii huwa wananibamba. Pia mimi ni msanii. Unajua kuna kale kasauti ka kuperform na kuna kasauti ka interview. Huwa mna realize hiyo kitu. Msanii ameimba, amerap, amerap, then wanakuja time ya interview kumbe hajui kizungu. Anaanza sasa unacheki. Lakini haina noma. So director ananiambia tuko na guest artist. Hapo ndio ladies wanafanyanga oh. Tuko na guest. Hey. Watu wengine mnajifanya venye mlisoma. Na kizungu, nikileta certificate yangu na yenu tunapelekana hivi kwa kila. So huyu guest artist asema anataka kuperform rap hivi kidogo. Wengi mmekuwa mmemuona, hamjui kama huwa anaimba. Pia anasomea DJ kidogo kidogo. Ladies and gentlemen, wapi makofi ya Sharon?
Umelipia show.
Anaogopa kutembea peke yake, hebu tuende. Wewe,
Hi, I'm Sharon. Hata sijui kurap.
Eh? Sahi sasa niko
Next time.
Hey, we! Sharon, leo umeshindwa kurap. Unajua M16 alikuwa kwa TV juzi, hebu simama.
Hey.
M16 simama kidogo. Wachaga kujifanya brother. Sisi tumesoma hadi news na bado tuko hapa. Ulifeel aje kuwa kwa TV?
Eh?
Ilikuwa fiti.
Ati?
Ilikuwa poa.
Imagine sikusikii.
Ilikuwa poa.
Eh?
Ilikuwa fiti.
Kwa TV ulikuwa unaongea Kizungu, acha kucheka. How was it?
Ilikuwa fine.
Yeah? It was yo. Yo. Wagwan? Yeah. Have a seat, man. Let's appreciate him. Huyu jamaa jina yake inatisha kuliko. Unajua vitu. Asusu kuja upande.
Asusu.
Wapi makofi ya Asusu?
Call a taxi for me. Vutia taxi do I say? Call a taxi for me. Vutia taxi do I say? Hey, kama ni bei niko sure tumepe. Na tuonane wewe another day. By the way, kesho pia si ni day. Wacha twende tuwache kudile. Call a taxi for me. Vutia taxi juu yangu manze. Call a taxi for me. Vutia taxi do I say? Tulipewa, tukapewa manze, tukalewa. Chini manze tumetoka na ajali za barabarani. I have my own taxi for me.
Ay, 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 ay. Hiyo makofi haitoshi ba. Tu appreciate tena Asusu. Eh! Cheki, uko na hiyo namba ya taxi?
Uber. Uber.
Eh?
Uber.
Uko na hiyo namba? Asusu anakushughulikia usijali. Unaenda? Eh? Juu ya hiyo story tuna take show sasa to the next level. Mtu naita hapa kwa hii stage anakuja kuongea words of wisdom. Huyo mzee alisema ukinyenyekea ka wisdom huwa kanakuja. So naomba tunyenyekee tupate hiyo wisdom, si ndio? Walisema penye wazee hapaharibiki neno. Sasa mi shida yangu inakuanga penye wasee wako, nini huwa inaharibika? Tukifikiria hiyo story, wapi makofi ya the one and only Kenneth B?
Umewahi nyamaza for so long, ukiangalia vile vitu vinaenda wrong. Song ulikuwa unapenda kusing along ikianza kuboa. Kwa choo ukienda magoti haitaki uiname low. Kwa kioo ukijiangalia unaona sura tu ya kukaa, lakini still hauna hata bibi wa kufanya keja wako itwe home. And just imagine, saa hiyo umeketi tu alone, nothing hangover, ukiangalia vile kwa hanger manguo zime hang over. Inakuwa more hectic wakati kwenye kitchen pia kuna mavyombo haujaosha for so long. Longi umevaa for days ka four, inaanza kukuwasha ka thong. Song za wedding ukisikia kwa television unaanza kufrown. Phone ukiangalia ukiscroll ni macontact za mastoka ndio zimechrome. And by the time watoi wa jirani wanapita karibu na mlango yako wakiita their mom, Shiko ndio huyo anakucall kukushow. "Excuse me, Mato. Mi naona tuko off fear fair juu mamangu ananishow you are too old to marry me." Honestly, hapo ndio utajua masaibu ya ubachelor ni worse kuliko hata aibu ya kutokuwa na ile degree huitwa bachelor for gubernatorial nomination. It's never too late to marry.
Sifa Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, Yahu aliyekuwa, ambaye yupo na atakuwa milele na milele. Ja! Mkimbiaji ana work harder on car. A break generation kasi mtu wake si run mad. Amesema ati anataka demo West. Sijui kama atawezana na hiyo pace, juu amechoka kukimbia hiyo yetu race.
Achana na demu wa West.
The green world has been decolorized. The pH scales have gone down. Rather say I can say they have been baptized. The prophets of this time have been tortured and threatened not to arise. The seers, sealed and jailed, not to predict what will happen after some time. This world is bitter. This world was bitter. This world will always be bitter. What else can I add to this line? It is his food, medicine, and clothing. But Babylon pictures it as no sense and not owing. They don't know that what is engaged in the mind is received in the heart and stored in the soul, without any pressure, without any boasting. So I, man, I am in need of no fashion or car, because each and every day a chapter I'm treading. Other luxury ain't no worry. Inhaling and praising I won't be sorry, because Jah shall bless me according. Papers blended man more than love. One is betrayed, and in the heart remains a scar. One cannot erase in his mind that fact that man is not just, and in his mind evil is packed. I pass by the streets and I hear them talking gossip. Yes, practice makes perfect, but they will not receive any glory, so they better be deaf and dumb, because their evil talks pushes away that who is holy. Chenye wanajua zaidi ni kila mwezi kusifu wanasiasa, kila usiku, kila uchao, wanaua prophets na seers wa kisasa. Wanasema ati ratili pimi mboga, ila nyama, unga, simiti na vitu za kujenga hasa. Iko maandikoni kuwa roho itapima matendo duniani hapa. Kwa hivyo wewe jiulize, mwili na mifupa itashinda, itashindwa ama itakuwa na usawa na huu mchanga? Nasikitika, nasikitika si tu kwa kifo utampoteza unayempenda, ila pia kokoti hatahukumiwa kwa kosa ambalo hakulitenda. Hata kupewa nafasi la kujitetea, bado hukumu halitampendeza. Kwake dunia itakuwa imegeuzwa na mchanga itakuwa hewa, kama mchwa atatamani nyama kupewa, ila kabla limfikie itakuwa lishaoza na lishachelewa. Binadamu amesahau kanuni zake Mwenyezi, anaabudu mwenye hela, amesahau mnena mtunzi wa jua na mwezi. Anasema ati karatasi latatua kila jambo, kwa hivyo yeye kibinafsi hakuna jambo hawezi. Amesahau upendo, saa yake tu siku ni mapenzi. Si mimi niliandika hii shahiri, ila mkono ulitumika na mdomo kukariri. Akili iliwaza na miguu ikaleta hapa hivi, masikio atasikia na macho ikiona ndipo itaamini. Kwa hivyo lazima mimi na wewe na wewe tuungane, hii nchi tuibadili, tuondoe chuki, tuache upendo tuadhiri. Nilikuja Nairobi wakaniita mshamba. Enyewe ni ukweli, juu ulimi ndio jembe na akili ni shamba kamili. Mi ni hater wake na nampa shukrani, amenipa hii nafasi His Imperial Majesty King Haile Selassie. Mi ni Mwafrika na leo nina furaha fika kwa sababu hii message nisha deliver. Hater wake unasema tu kunifuata on Twitter before the Almighty Jah amue mi kuniita, itakuwa cherishing second, yeye ndio timekeeper. Kwa hivyo sita waste hours zangu nikigoogle fundamentals za masocialite ka Vera Sidika, kwa sababu kwa Jah Kingdom mi ndio sika, na maana niko sure vile umesikiza hiyo reading umenotice comment yangu future haikuwa bright. Kwa hivyo wewe niambie.
Unatengeza tu njia ndogo na si una gari kubwa, na huyo mkubwa kwa gari ndogo akosi kasoro kubwa. Ndio makosa ndogo ikupeleke jela kubwa, kiboko ndogo pia ikupe kichapo kubwa. We mwenye pesa ndogo kwa mifuko kubwa na biashara ndogo kwenye soko kubwa, si faida ni ndogo na ushuru ni kubwa. Imani ndogo sana kwa dini kubwa, mbona sadaka ndogo sana kwa church kubwa? Neno ni ndogo na lina uzito kubwa, sio ulimi ndogo tu kusema neno kubwa. Kwa nyumba ndogo na dirisha kubwa, milango ndogo na vifuli kubwa, sisi wadogo hatukaribii wakubwa tu. Watchman pale na rungu ndogo na amebeba mali ya thamani Chura ndogo kutishia ng'ombe kubwa, kwa mito ndogo na kuna samaki kubwa.
Kubwa.
Mvuvi mdogo amebeba ndoano kubwa, ni wimbo ndogo but mistari ni kubwa, si mistari ndogo kwa instrumentals kubwa, ndio upate point ndogo sana backup kubwa. Ni kaba mdogo kuangukia bab kubwa, hadi shingo ndogo inafungwa necklace kubwa, wrist ndogo inawekwa Rolex kubwa, sura ndogo kwenye TV screen kubwa, Aje kuni ndogo ndio inasha moto kubwa, kupika dish ndogo kwa pan kubwa, sasa ipataje tumbo ndogo hizo zenye njaa kubwa, mara ndogo na minyoni kubwa, saidi anakonda na jamaa akijikondesha na alcohol ndogo, base ya spirits kubwa, akili ndogo kutoka kwa ubongo kubwa, miwani ndogo kuwekwa mbele ya macho kubwa, vision, kiti ndogo ikalio na makalio Sayansi ndogo, experiments ndio kubwa, kwa area ndogo hiyo pressure kwao ni kubwa, ndio geto ndogo zina expose makubwa, kaa sura ndogo ina dent kubwa, ni kaa kiraka ndogo imeshona na uzi kubwa, kwa nguo ya mtoto mdogo na matusi Chill kidogo ndio upigwe na mshangao kubwa, juu ni nani mdogo akukuita wewe mkubwa?
Kubwa. Kubwa.
Sura ndogo na smile kubwa, rinda ndogo kwa hizo mwili kubwa, so na mistari kidogo tu ndani ya baa kubwa, kwa ndogo sasa itameza Guinness Na lips ndogo kwa Sprite kubwa, si image ndogo na thirst kubwa, aibu ndogo ndogo zikichoma picha kubwa, juu ka player kadogo kakifunga gol kubwa ndio kadem kadogo kanabeba ball Sijakam showbiz na issues, nimekam show So ukidharau staff yangu kaa tissue, baada ya haja kubwa ndio utajua ni issue.
Kubwa. Kubwa. Showbiz na issues.
Huu ni bitch.
Homa. Maybe if I was blacker, maybe if I was more woman, I would have melted the chains with the very heat from my angered blood. But I am too weak, too foreign to belong, a misfit in my own home. My color, not black enough to hold on to my mother's culture. My hair, not thick enough to hold on to my crown. My lips have never been kissed by lips that no love yet. My hips have betrayed my very own being. My being is what put me here in the first place, inside these chains, enslaved, drifting farther and farther into the sea with every wave, drowning deeper and deeper I sink. The captain of my ship, I have betrayed my own flesh and blood, my skin. So now, black gates, black cars, black suits, black shoes, black hats, black hearts. This black woman has gone deeper into the dark. What a black end.
If you know you love somebody, you've got to let them know about it. I like you. I really, really like you. Now, take the following instructions carefully. Stand on a stage. You have the mic now. Stand on the stage. Face tens of people, most of them your parents' age now. Say to them, all of you are idiots. Easy, right? Now, action in 3, 2. Wait, wrong script. Stand on a stage, say, Kencom, Railways Odeon. You have a girl and you feel like she's the one. Now, you're at this stage, the good friends stage. Past like, past friendship, almost in love, but not even friends yet. It's been some weeks since you met. Now, tell this half stranger, half friend that part of you has a half of her that needs to be completed. Find out if you can be a part of her and the stranger half be deleted. In simple terms, tell her you like her. And she, like you, will tell you she likes you, if she likes you. Easy, right? Now, action in 3, 2. There's something I want to tell you. What? Is it something I know? No, why would I tell you something you know? Okay, so I like you. Oh, I know that. Wait, you know. I don't like you. I really, really like you. Not like, like, like. I mean like, like love. I like you. I know that. Wait, she knows. Cut, now back to reality. You see, it's not easy telling somebody what you feel about them, for them. Now, for me, saying, can we be more than just good friends or simply, I like you, is not an uphill task. My friends tell me only one of two things can happen. She'll either say no,
To mean she doesn't like you, or not say no to mean approval, or in very rare cases say yes to mean approval. Now, for me, it's not the no I fear. It's least among the least of my worries. The real thing I fear is, what if my feelings change after her saying yes? And yes, what if her feelings change after her not saying no? A second take? No. These are the kinds of scenes without second takes. These are the kind of scenes one means what they say, and what they say means what they actually feel. So, to my very good friend, I'm not shy. I'm not shy. I'm just making sure. And I hope that you already know that I like you. And if you had made up your mind, then it's good. Because I, like you, have made up my mind and I like you. Not like, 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 I mean like love.
Hello. Spontaneous here. So I am going to do a piece about who? Me. Hi, Kenneth.
Hi, how are you?
You're good? Very?
Thank you.
Do you know yourself?
I know.
Are you sure? Are you sure?
Live it, trust me.
Very sure. And there are some days that you tend to ask yourself, was that me? Hi, is it mimi? Thank you. Do you know yourself? So, well, I think I am an African woman. Am I not? I am an African woman. Okay, quit that. I am an African woman. Born and bred by African flesh, born by two like you, but bred and raised by one. Because alone is how she has always walked. In this trodden pants with widened thoughts, I see her lowering her paces. Do you see her? And fastening those laces, praying to give us the very best. Because alone is how she has always walked when he drooled over his pants and swung that tool to our direction. You remember that? But she, you don't remember that. You don't remember when she decided to pick that broom and swipe that bad omen away? And we learned to live in peace, even though we tried packing up the pieces. How many of you guys have lived with single parents? Is it easy? Has it ever been? Will it ever be? When you see, these are questions that we tend to ask when cold showers did drip, but our hearts bled not, because Mama taught us strength. She taught us that the sun rays never discriminated, that our minds got illuminated, that we choose to spotlight in darkness. Because alone is how she has always walked. At that point, she became both a mother and a father. See, with society that smacked mine and her face, with so many responsibilities that led to depression, scientists say a null hypothesis was proven. And so 6 years down the same poverty lane, I mean, we even lived in a garage at some point. The null hypothesis yet again proven. With this womb that almost was portrayed as a decayed tomb, the null hypothesis yet again proven. See, so much negativity spread in my history, but you see, Mama said, what did Mama say? What do you think Mama said? Mama said the belief was a choice. But see, you choose to become a queen, an African queen, or you choose to become a king, Kim. Yes,
Belief is a choice. You choose who you are. And at that time, she taught us life. And I cannot fail to mention those days that she used to walk like a ticking bomb because we were not as good. Weren't we? See, those days, things like cooking sticks, bow wings, and things like the slippers got slippery in her hands, and pain was inevitable. But again, through that, she cooked respect and taught us how to serve wisdom and munch and sharing love as we are right now. Aren't we sharing love? Aren't we sharing love? But that's not the end of it, because when you're a kid from a single parent, wisdom is defaulted, Juliana. Is it not? Those days when you're barely at the age of 10 and watu wanakucheki na wanauliza baba yako yuko? You kind of seem to talk about your mother so much. And just when you think that this is going to end at 15, going 19, your peer friends are asking, uko na chali kweli ama uko na dem? Are you sure you can even handle having a relationship? And just when you think, because you're over 20 and you're going 25 and you're old enough and mature, man, this society is brutal. They're going to ask you, uko sure na could get married? I mean, mbona tuoni ring on that finger? Well, are you sure of being submissive to your husband and loving your wife as per the word? Just for this kid who's trying to get a face on this space, it was hard. But you know what? Mama said that human words are just like mist. But you may choose to wear a rain jacket and sip the cold. You may as well just walk like Johnny Walker and forget it. And maybe you could just stand firm right now. Take that kiberiti ya rhino, tear it up, fungua bonfire, and watch it demystify. Because human words are just like mist. But the hands of the Creator that has the author of time stands by us and decides our purpose. So I am an African woman. Are you not an African man? Are you not an African man? Are you not an African man? Yes, I am an African woman, bred of African flesh, bore by two, yet raised by one. I am that statistic that thrived from this equation. Are you that statistic? Spontaneous.
Go superstar.
Let's go.
Ni heri ingeweka mawaidha kwenye mkoba ndio nijihadhari kwa yale nilikumbana nayo. Ilifikia wakati nilitamani nichimbue ardhi na sururu nikitafuta inspiration yenye itawasha moto wa motisha kwa moyo wangu ndio nipate nguvu ya kusukuma gurudumu la maisha iliyokwisha nguvu. Hii ni story ya maisha yangu. Nimelelewa ghetto mali kwa manyumba kunaibiwa mchana na majirani wanakosa kujua. But usiku hata ufiche mgeni kwa giza wakati kila mtu amelala, ploti nzima itajua. Iron. Masomo ilikuwa kubahatisha juu ya karo. Daftari ndio ilijua bidii na uvivu wangu wa shule. Shuleni tunaambiwa tusome tuajiriwe kazi, but sijasikia akisema tusome tuajiriwe wengine kazi. Nilitamani kuwa tajiri, hata kama pesa ni root of all evil, haimaanishi ukiwa maskini utakuwa holy. Mimi sikubaiwa jeans na mzazi, bali nilizaliwa na jeans za mzazi. So usiseme nilikuwa maskini hata kaa uliniona nikivaa maskini. Nilizaliwa na mashilingi kwa kichwa, hiyo tayari ni saini ya utajiri. Nilishapanda mbegu kutumia bidii ndio kizazi changu kisiangamizwe na kansa umaskini. Nilisema ile time nitaogelea kwa pesa, hii maisha itakuwa na matope. Sai kuna wenye wana struggle kuishi life kama movie. Huku kuna wenye wanauza kidney ndio waweze kubuy iPhone, na kuna wenye walipika maini na lifestyle ya ulevi. I think hao ndio wenye wanajua vile hii maisha ni expensive. Nilianza usanii kwa kuchora mistari, after mistari ilinichora kwa stage. Nilisikia butterflies kwa tumbo na si ati nilikula maua. Before niende kwa producer nipe beat, nili exercise kutumia heartbeat.
Kuna wale husema ma role model ndo inspire, but mi wadudu kaa mchwa ndo inspire. Niliambiwa kaa utajenga career yako hata komplea ujenge zao, huwezi ishi kaa unaogopa kufa. Na kuna wenye wanasema kuna kazi wakati mpaka kwa Bible kuna job. So usiseme hii maisha ni ngumu, ni wewe ndo mrahisi. Usicomplain ati bidhaa zimekuwa expensive, ni wewe hauna pesa. Nilipelekwa kwa temptation but nilihepa na shortcut. Na hiyo outcome ilifanya mabeshte zangu wakaloa na mihadarati wakifanya crimes, na wengine sijui hata maisha iliwaficha wapi. Na kuna wao pia wanasema ati hiki kizazi kimepotea wakati pia wao wanatufungia njia. Na ndio maana siishi na standards za maisha, but nimeweka standards ndio maisha ifuate. So sitasahau wenye walinionyesha mapenzi ya uongo wakati niliprefer chuki. Hata tuwe kwa building moja, bado fikra zetu ni tofauti. Hii maisha ni different na venye unaona. Kuna wenye walikula kunguru akidhani ni dushi, na kuna wenye walipata talaka siku ya harusi, na kuna sisi wenye tumelelewa na positive attitude kwa negative environment mpaka maisha imebadilika. Mpaka siku hizi. Na kuna wenye watu kaa sisi wenye tumelelewa na positive attitude kwa negative environment mpaka maisha imebadilika. Kama okay, acha nifanye ingine. God, asante kwa uhai. Si ati niliandika hii piece na kalamu, bali nilitumia machozi kaa wino juu ya hisia. Maisha ilikuwa challenging. Na si ati naomba ikuwe rahisi, but nifanye ni ngumu zaidi. Wallet yangu ilikuwa ina behave kaa kitunguu, nikifungua nasikia kulia. Wakati watu wana complain serikali tengeza barabara, mimi naomba njia zangu ziwe barabara juu ndio njia uzima. Ndio hata kwa church wakiniambia nipande mbegu, at least nikuwe na shamba. Hata nikilala njaa, nilishe neno lako. Nimechoka na lifestyle ya kula kwa macho. Na kuanzia leo sita regret zile makosa nimefanya past na sitajali kuhusu future. Juu nimesoma Jeremiah nikaconfirm ni plan ya future. So hata kifo itatisha life yangu, juu maisha yangu nimesacrifice kwako. Na nimerealize kuna wengine huniona mzuri, wengine huniona mbaya, wengine huniona humble, wengine huniona niko na pride. Wengine nikiwa sina wa notice, but nikimake it mpaka wale fake friends hunipa compliments. Na kuanga na uzuri na ubaya wangu, but God, since wewe ndio perfect, then sijali hiyo maneno ingine. Juu hata Moses alikuwa stammerer na bado aliperform miracles mpaka watu wakasahau weakness yake. Na siku hizi possibility ya stranger kukusaidia ni kubwa hata kushinda msee mko related. Na ndio maana Msamaria mwema alisaidia stranger aliyatakiwa na genge la majambazi, akachwa kwa bridge ya uzima na mauti. Na kuna wenye walipaka manukato ya dhambi kwa msamiati wa Biblia, wakachanganya kondoo zako. Acha yao yarudi. Acha yao yarudi, ndio nimekuwa impatient sana mpaka nasikia nikuje mwenyewe uko heaven, ndio nione kina Moses mwenye alikata maji before avuke Red Sea na bado alikuwa sober. Nione Elijah mwenye alitisha moto kutoka heaven nikachoma sacrifice ya ng'ombe, but mi bila hiyo moto nichoma nikiona sija sacrifice ndio blessings nisiombe. Nione ka Samson alitoboa kufika heaven, nimuulize mbona alipoenda hakuniachia nywele zake nisivae kaa weave, nipate nguvu ya kunyorosha tumia power kunyanyasa maskini na kuleta injustice kwa society. Nakumbuka nilifail exams wakati niliandika Jesus is the answer. But recently mwalimu aliniambia mtihani ndio ilikuwa wrong. Na sometimes tunaongozwa na tamaa. Na juu tamaa ilimuua fisi, ati kuna wengine wameingia timu mafisi, but mimi niweke timu ya Simba ndio ni run hii jungle, juu ndio Simba wa Yuda. Na sahi sitaki tena story ya Safaricom ya kuokoa jahazi wakati Yesu anaokoa, yeye ndio jahazi. Safaricom ataniambiaje nilipe deni wakati Yesu alishanilipia deni? So kwa nini niishi maisha ya kusurvive wakati mimi ni conqueror? Najua kuna mtu ni malaika, so sifanye kazi ya Mungu hatuna judge kila binadamu. Juu sote tumeumbwa kwa udongo. Naomba Mola tuongoze. Kitabu cha Musa kikavunjwa jua kufuata sheria wakatamani kurudi Misri, na kuna wenye bado hajafika Kana juu ya kumbukumbu za siri. So hata ubadilishe career kwa firefighter, huwezi zima moto wa jehanamu. Juu si matendo yangu itaniingiza mbinguni, bali ni maisha yangu kwa Kristo. Wanaume wakatafuta mademu wako na shingo ya upanga watumie kukata kiu, but Yesu ndio maji ya uzima, nenda atamaliza hiyo kiu. Kwa sekta relationship, mchumba aliniuliza kaa kwa hii maisha inaweza mkufia.
Nikamwambia Yesu tayari alishankufia. Juu life imekuwa tricky, sitaki ni make wrong decision juu ya hisia. Acha sana niambie vitu zenye watu hupenda kusikia. Mungu tayari ametubariki juu sometimes watu jilani. Mpaka story yangu. Story yangu alichapisha kwa Biblia. Mimi ndio ule mwana mpotevu. Na nimechoka na harassment kwa hii dunia. Acha nirudi kwa baba yangu. Na sio aliita vinyozi baba. But God kwangu yeye ndio baba.
Jenesco, wapi makofi ya Jenesco? Hata juzi nilikuwa away, nilikuwa nimeenda music school kidogo na niliangukia Juma lecturer walikuwa wamegoma wakaniweka nikakuwa wanaitaka ule mwenye anafunza kuimba so
Sasa walijenga Babeli kwa dhambi ikabomolewa. Industrial Revolutionary Babeli kubwa, kumbe wanawake sasa kuchangia huruma nyingi